Mabibi na mabwana, katika maisha ya kawaida kuna nguvu ya kutambulishwa. The power of introduction. The power of introduction. Nguvu ya kutambulishwa. Na kila mtu ili afikie kwenye sense of purpose, kusudi la yeye kuwepo, anahitaji hiyo nguvu ya kutambulishwa. Yesu ni mwana wa Mungu, ni Mungu. Mimba yake, kutungwa kwake mimba ni utume wa malaika Gabrieli kwa mwanamke bikira, binti Bikira Maria. Na alipozaliwa malaika walipanda na kushuka juu ya uso wa nchi. Biblia inasema na malaika na sauti za malaika zikisikika zikiimba, utukufu ni wa Mungu juu mbinguni na amani duniani kwa watu waliowaridhia. Na malaika akaenda kutambulisha. Wakaenda wakakuta wachungaji makondeni kule Bethlehem. Wakamwambia, nendeni mpaka kwenye mji wa Daudi, maana mtoto amezaliwa na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake. Introduction. Lakini kama vile haitoshi, pamoja na kwamba ametambulishwa na mbingu, ametambulishwa na malaika, lakini kwa kuwa anakuja kuwatumikia wanadamu ambao si malaika, ililazimika Yohana Mbatizaji asimame kwa ajili ya kutambulisha tu. Kazi yake ilikuwa ni kutambulisha tu. Azaliwe mtu kwa jambo moja tu la kutambulisha Yesu. Na kama leo tuna kanisa, ni matokeo ya utambulisho sahihi. Kama leo tunaabudu asubuhi ya leo, tunalitukuza jina la Yesu na kanisa linajulikana ulimwenguni kote, the power of introduction from John, kutoka kwa Yohana Mbatizaji. Kama kuna kampuni itakayoendelea na kuwa na legacy duniani kesho, inaweza ikatokana na nguvu ya mtu mmoja aliyekutambulisha somewhere. Kwa hiyo utambulisho kwenye maisha ya mwanadamu unahitaji kutambulishwa. Even Jesus himself alihitaji mtu wa kumtambulisha, na ni Yohana Mbatizaji. Sasa mwalimu atafundisha kadiri anavyofundisha, lakini asubuhi ya leo nataka nikuhakikishie, heshimu sana mtu ambaye amewahi kukutambulisha mahali. Problem ninayoiona leo ni usaliti. Usaliti wa hali ya juu. Unampeleka mtu mahali, unamtambulisha, anageuka nyoka na poison ya kufisha maisha yako, wewe ambaye umemtambulisha mahali. Na kwa bahati mbaya sana, ninayezungumza hapa nimetambulisha wengi, na kuna ambao ni nyoka wenye sumu. Pale nilipowapeleka na kuwatambulisha, wakageuka uasi mkubwa. Ngoja nikuambie tu, kutambulika kwako ni nguvu ama ya taasisi au kampuni au familia au madhabahu iliyokutambulisha. Hata kama umefanikiwa leo, una drive gari, unafahamika, una jina, ukuwa nalo, ulitambulishwa. Sasa kuingia kwenye usaliti wowote, ukajaribiwa kuingia kwenye usaliti wowote wa mahali popote ambako uliwahi kutambulishwa, usingefahamika isipokuwa taasisi ile au chama kile au kampuni ile au watu wale au fellowship ile au kanisa lile, ukasimama kinyume chake, unajifuta. Unajifuta kwa ardhi iliyokufahamu, unajifuta kwa mbingu uliotambulishwa, unajifuta kwa watu waliokutambua. Believe me or not, na kuhesabia miaka kadhaa, utaona Kila kitu kinakusahau, kwa kuwa taasisi au mtu aliyekutambulisha akipata sonona na akafika mahali pa kuugua kwa ajili yako, ujue pale alipokuwa amekupeleka, sheria ya asili, the law of nature, itakukataa na utakuwa unasahaulika na unachakaa na kuisha. Hata utumie jitihada gani, hautaenda mbali, na kuhakikishia. Na kama unabisha, subiri, maana itatokea kwako wewe ambaye ulitambulishwa mahali na ukafika mahali pa kuleta usaliti. Kuna watu wanakuja hapa na waombea, biashara imegoma, mitaji imeisha, lakini ukikaa naye sana ukamsikiliza, ilikuwa kuwaje? Ni nani alikutambulisha wewe kwenda China? Nani alikuonyesha soko la biashara Dubai? Nani alikupeleka Uturuki? Oh, ni mdada fulani, lakini siku hizi hatuongei tena. Ukisikia hivyo, ujue kwamba alitambulishwa China, aliporudi mara ya pili ni kwenda kumblock yule pale. Unajua biashara, unajua bei anazofanya hapa, anapataga faida kubwa sana kule Tanzania. Yaani hivyo, akisha block, ana block, ana block, ana block, anaamini yeye ndiye atakayebaki sokoni, badala yake yeye ndiye anaisha, na unajikuta amekwisha kabisa. Na baada ya hapo, kwa kweli kimsingi hakuna matokeo chanya baada ya kufikia hatua kama hiyo. Kuna walio ambao wamesaliti taasisi wazi kwa wazi kabisa, mpaka unajiuliza huyu si alikuwa mmoja wao? Lakini haendi mbali huyo mtu hata siku moja, kwa sababu ya power of introduction, the power of introduction, nguvu ya utambulisho. Sasa ninaomba sana ujue kwamba kama Yesu ambaye ni Mungu alihitaji kutambulishwa, hivi wewe unawezaje kudharau kirahisi na kusahau kirahisi namna hii mahali ambako umetambulishwa na watu wakakupokea, ukajulikana kwenye ulimwengu wa taaluma, kwenye ulimwengu wa wasomi, kwenye ulimwengu wa karama, vipawa, sijui mahubiri, sijui nyimbo, ukatambulishwa. Nakwambia uimbe nyimbo nzuri, uziimbie chumbani, kama hujatambulishwa kwenye mass, watu wakakupokea duniani, nothing done. Kwenye siasa nahitaji utambulisho, nahitaji kutambulishwa. Lakini angalia vizuri sana kwenye biashara, nahitaji kutambulishwa sokoni kabisa. Unahitaji kushikwa mkono, bwana, tunafanyaga hivi. Na wapo watu wamefanya hivyo, wakakuonyesha njia za biashara, wakakuonyesha njia za kwenda masokoni, kuconnect biashara za kimataifa. Lakini usaliti, wale watu waliowahi kushika mikono ya watu wakawatambulisha hawajawahi kubaki salama. Na najua kuna wengine unamtambulisha anakuja kugeuka mpaka kwenye mambo binafsi. Umemtambulisha, umemheshimisha, umeona angalau umtangulize yeye, anarudi kuja kuharibu mpaka ndoa. Hutaamini. Ili mradi akuharibie tu. Na anatamani kubaki, hutabaki, kwa sababu sheria ya asili haiko hivyo, haiko hivyo. Nguvu ya utambulisho ni kubwa mno, na dunia inahitaji utambulisho kabisa. Huendi mahali bila utambulisho. Ni maombi yangu wewe ambaye umewahi kutambulishwa mahali na ukapaharibu pale ulipotambulishwa. Kuna watu umegombana nao, kuna watu umewajeruhi, kuna watu ambao wanalia kwa ajili yako, kuna watu ambao wanasikitika hivi wanatema mate. Jamani, ni ole. Wakifanya hivi unafutika. Haijalishi una upako, unanena kwa lugha kuliko malaika, na kwa kishia unafutika. Unafutika katika ardhi, unafutika katika mbingu, na unafutika kwenye mioyo ya watu waliokufahamu, waliokupokea, kwa sababu ya nguvu ya utambulisho. Usaliti ni kitu kibaya mno. Na kwa sababu ya usaliti, hata wale wenye nafasi ya kutambulisha siku hizi wanachukua tahadhari, hawapo tayari. Manake anajua yule aliumizwa na fulani, yule aliumizwa na fulani, sasa na mimi nikabebe tena wakukumbatia transformer nani? Nani anakumbatia transformer? Watu wanasema haka, ishi hapo hapo. Kila mtu aende kivyake. Lakini kiukweli kwenda kivyako Itakugharimu sana. Kumtambulisha huyu mtoto hapa ni siku moja tu, anahudumia mataifa 180 this morning, na imemgharimu ni zero, yani imemgharimu masaa 0. Mimi kusimama hapa, nimeanza kuhubiri, Biblia yangu ile pale ni ya mwaka wa 90, ina miaka 35 leo. Kwa hiyo kuhubiri mpaka nitengeneze hii mimbari, madhabahu mnaita madhabahu ya Kikushi, kuzungumza na kuwa na sauti, hiyo sauti nimeitengeneza kwa miaka 35. Miaka 35 huyu hajazaliwa. Biblia yangu ina umri wa miaka 35. Mpaka leo nikifikiri na mwezi huu wa 9, September to remember, ndio mwezi nilizaliwa, lakini pia ni mwezi nilibarikiwa kuwa mchungaji na ni mwezi wangu wa kukumbukwa sana. Mwezi huu wa 9 ninaiweka kwenye library yangu ya kichungaji hiyo Biblia, naipeleka likizo nianze kutumia Biblia mpya, manake hata nikiweka hapa, hata kwenye mama mchungaji ameniambia kwa kweli hata kwenye video unaibisha mchungaji, basi ipumzishe. Kwa hiyo ile Biblia miaka 35 mwezi huu wa 9 inaenda likizo, inaenda kwenye library. Imehubiri kwa miaka 35. Ndio hiyo miaka 35 ya kutengeneza sauti ambayo unaweza ukamtambulisha mtu akapokelewa na mbingu, akapokelewa na ardhi na akapokelewa na watu. Ni gharama. Ni gharama. Sasa kama mtu anaweza akapata hiyo neema na wakati mwingine akatengeneza usaliti, moyo wangu una huzuni kwa sababu najua pale ambako alipaswa kufika hatafika. Anaweza akawa na hela ya chakula tu, lakini kufika pale ambako alipaswa kufika na kuishi kwenye kusudi ambalo Mungu alikusudia ni ngumu. Wapendwa, kwenye kampuni kuna maumivu, kwenye taasisi kuna maumivu, kuna majeraha, kuna wakati mwingine kutendewa visivyo, kuna kugandamizwa, kuna kunyimwa haki. Lakini ikiwa taasisi au kampuni imewahi kuwa na platform ya kukutambulisha pamoja na majeraha yake, baki pale, na hata kama ukiondoka usisaliti, usitukane. Wachaga tunasema mithali kubwa sana, molawise iwe upanga ulemuoa, yaani usitupe jiwe kwenye mwamba au pango ambalo uliwahi kujificha. Usisubutu kupasaliti mahali ambako umetoka. Unafikiri hakuna maumivu kwenye mataasisi? Maumivu yapo, lakini shida hatuthubutu hata mara moja kusimama kinyume cha hiyo taasisi. Mataasisi yana mambo mengi na maumivu mengi, lakini katika yote tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Na tuna kazi moja tu ya kuheshimu mahali ambako Mungu alishawahi kutuweka. Yaani sahani ambayo umewahi kulia chakula usiipake mavi, wala usipasue, wala usivunje, wala usitoboe sufuria iliyowahi kukupikia. Katika yote endelea kumwamini Bwana. Kama kuna maumivu na Mungu amekufanyia mlango wa kutoka, toka kwenye soft exit, alafu endelea kuenzi na kuheshimu. Hakuna awali mbovu. Waswahili wamesema hakuna awali. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo awabariki Mungu Mwenyezi kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.